Usiku mpaka jioni. Hiyo ndio maana ya CCM. Ni kumuombea rais wako asubuhi, mchana na jioni. Kumuombea mwenyekiti wako wa chama awe na afya njema kila wakati. Huyo ndio maana CCM. CCM sio kuleta ubaguzi. CCM sio kubagua watu. Unakaa usiku unapanga mipango ovu dhidi ya serikali na chama chetu. Haiwezekani. Kwa hiyo wajibu namba moja wa CCM ni kumlinda mwenyekiti wa chama na rais wa nchi. Wajibu namba moja wa mwanachama hai wa CCM. Kumlinda rais wa nchi na mwenyekiti wa CCM taifa ni kulinda taifa lako. Ni kutetea taifa lako. Kwa hiyo wale watu ambao mko Ulaya, mmekimbilia Ulaya kwa ajili ya kuichafua nchi yetu, kudhalilisha viongozi wetu, kutengeneza stori za uongo, acheni mara moja. Na serikali yetu nimeshauri kwa nia njema, mimi ni binadamu, kama nikikosea mnisamee, lakini hawa watu wanaoichafua nchi yetu huko nje, nashauri tena na tena tutumie taratibu za kimataifa kuwaomba warejeshwe Tanzania. Tuwahoji, tuwaulize kwamba hizo taarifa mnazoandika huko nje, makala na mavitabu yenu hayo, maana kwa sababu wamesema wako watu wanawapa taarifa za siri kutoka ndani ya nchi yetu, watueleze ni watu gani hao wanawapa taarifa za siri za nchi yetu. Kwa sababu taifa kama taifa hatuwezi kwenda hivi hivi. Lazima tutazame magazeti ya nje yanasema nini, huko Amazon kuna nini, sijui television za kimataifa zinasema nini, redio za kimataifa zinasema nini, ni Watanzania gani wanaoingia huko na kuanza kutuchafua sisi kama taifa, kuchafua viongozi wetu, kuchafua serikali zetu kama taifa. Lazima tuwajue na ikiwezekana tuombe warudishwe Tanzania kwa ajili ya kuhojiwa. Asanteni sana na Mungu awabariki sana. Asalamu alaykum.
Maoni yako juu ya hicho ambacho alichokiongea Tundu Lissu?
Maoni yangu ya Tundu Lissu na maoni yangu kuhusu Mbowe. Nimekuwa na